Bana, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Mbele yako ni Mnandi Junior, shabiki ama bingwa wa muda wote kutoka Wekundu wa Msimbazi Simba. Ametupa daluga bwana. Hivi sasa huyu ni mwanachama ambaye anamkubali mwenyekiti wake vibaya mno. Sijajua kimemsibu nini, lakini hilo silo ambalo limenileta. Ni mara baada ya Simba kuandika tena barua ya pili kuhusiana na Momo Damaro, mchezaji wa Young Africans, ikisemekana kwamba imekuwaje uraia wake ikiwa ni Mtanzania wakati huyu tunamjua ni mtu wa kutoka kule Ivory Coast. Lakini kabla ya hapo Simba pia waliandika barua kwa bodi ya ligi mara baada ya afisa habari ya Young Africans Ali Shabani Kamwe kutoa taarifa ya Guantanamo Bay ukiwa uwanja, wakaenda kufanya hukumu wa dabi ya Kariakoo. Wana Simba wakaanza kujaji kwa nini Ali Kamwe atoe, yeye ana mamlaka gani? Niko na Mnandi, mzee wa punchline. Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ananijalia pumzi, niko salama. Najua unaanza kunibananisha kunitia kwenye mifumo yako. Atakuwa uzungumze kitu ambaye mimi nimekizungumza.
Kwani sio ukweli Mnandi? Wewe umkubali Mangungu?
Ukweli uko vipi? Nani?
Wewe mwenyekiti wako si unamkubali?
Yani kumkubali kwake naomba unisikilize kwa makini. Unajua siku zote msema ukweli ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Sawa? Sasa hizi mshabiki yoyote wa klabu ya Simba, mwanachama yoyote wa klabu ya Simba, sawa, kumkubali mwenyekiti wake ni pale kwenye mwendelezo wa kufanya vizuri klabu yake. Klabu haifanyi vizuri.
Na kwa hiyo
Kwa hiyo huwezi ukaniambia kwamba moja kwa moja kwamba mimi natoka nasema nampa 100%. Si kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu naomba unisikilize.
lakini sio kama zamani.
Kwani zamani nilikuwaje?
Zamani
Na sasa hivi nipoje? Sijawahi kubadilika na sitobadilika. Nitabadilika pale baada ya kuona matunda mazuri yanakuja. Hicho ndio kitu kitakachofanya mimi kubadilika.
kama ambavyo umeona sasa hivi matunda yamekuja mengi.
Yani matunda yanakuja. Naomba unisikilize. Nitabadilika pale nitapoona matunda mazuri yanakuja. Sawa, hiyo transformation tu. Sawa, uwekezaji ukishakamilika na bila matokeo mazuri bado hakuna cha maana.
Sio transformation, transformation.
Kumbe nini? Ndio hiyo hiyo.
Hebu tamka.
Hiyo hiyo transformation hiyo hiyo. Sawa, ninachokiangalia mimi binafsi ni timu kufanya vizuri uwanjani. Uwekezaji peke yake hautoifanya timu kufanya vizuri uwanjani.
Kwa sasa hivi Mnandi, timu yako inakuridhisha?
Bado haijaanza kuniridhisha. Kuniridhisha kwangu nianze kupata matokeo mazuri kwenye ligi kuu na pia nichukue ubingwa. Hapo nitasema kwamba hapa sasa nimefurahi. Kwa sababu unaweza kushinda mechi mbili, mechi tatu, baada hapo kaanza kufungwa mechi 4 5 mbele.
Kuto kujiamini kwenu ndio kile ambako pia kunapelekea kuandika barua nyingi kwenda bodi ya ligi.
Hamna hicho kitu. Hayo ni maneno yako na atabaki kwako. Lakini sisi tunachokiamini kwamba tunasimamia kanuni na sheria za mpira wa miguu. Hicho ndio tunachokisimamia sisi. Hakuna kitu kingine. Hayo maneno ambayo yanazungumzwa na watu kwa sababu yako upande wa Simba. Endapo angekuwa upande wao, saizi ungesikia maandamano kila kona wanaandamana.
Kwamba wangeandamana.
Walitisha press kila kona walikuwa wanaandamana. Dodoma huko, Mwanza sijui wapi, wanaandamana wakisema kwamba nchi yao na mpira wao wao. Na timu yao ikishushwa daraja hakuna ligi hapa. Sasa sijui kina nani.
Mnandi, lakini kwa mujibu wa kanuni ya bodi ya ligi inambeba afisa habari wa Young Africans. Wao ndio ni wenyeji wa mchezo. Kubadilisha uwanja sio mpaka mpewe taarifa nyie. Taarifa wanapewa bodi ya ligi. Kwa hivyo Young Africans walichokifanya kwa upande wao ni sahihi Mnandi. Kwa nini nyie mnapiga kelele nyingi sana kuhitaji Ali Kamwe achukulie hatua na vitu vingine?
Unajua kuna watu wengi labda hawafuatilii kanuni na sheria za mpira wa miguu. Yaani kuwa mwenyeji wa mchezo isiwe sababu ya wewe kuwa unafahamu kila kitu.
Wajuzi
Kwa sababu hiyo mechi wanacheza wao kama wao.
wanacheza na Simba.
Sasa kwa hiyo kwamba huyo anaoshiriki naye hatakiwi kupewa taarifa. Yaani yeye amepelekwa kuchinjwa tu.
Yeye taarifa anapewa na bodi ya ligi taarifa.
Yaani asijue anapelekwa kuchinjwa.
Anapewa na bodi ya ligi.
Na yeye taarifa kapewa na nani mwenyeji wa mchezo? Ya kusema kwamba anatoa taarifa kama nani?
Mwenyeji wa mchezo yeye ndo anatoa taarifa.
Yeye ndo msimamia ligi.
Anatoa taarifa kwamba mechi yangu naihamisha kutoka Benjamin Mkapa naipeleka Zanzibar, na wapelekea bodi ya ligi.
Mwendeshaji wa ligi tuko tayari. Ingekuwa hivyo maana kila mtu angekuwa anapanga anavyotaka yeye. Mchezo nitaenda kucheza sehemu fulani, yani anavyotaka yeye. Na ndio maana kuna bodi ya ligi, maana wao ndo wasimamizi wakubwa wa hiyo ligi kwa kila kitu. Lazima wao ndo wasimamie kila kitu kwa sababu wao walitakiwa kupeleka maombi baada ya mechi kupigwa Benjamin Mkapa. Kwani Mkapa tumewachagulia sisi? Pale Benjamin Mkapa kwa sababu uwanja wao nyumbani upi?
Walichagua wenyewe Yanga, walichagua Yanga. Ni KMC.
CKMC, na wanaruhusiwa kikanuni kwamba kuomba mchezo mmoja kupigwa nje ya uwanja wao wa nyumbani.
Ambao ndio wamechagua.
Sawa? Kama Azam waliomba msimu uliopita tuenda kucheza wapi? New Amaan Zanzibar.
Ndio maana wakachagua Guantanamo.
Ndio nisikilize basi. Uwanja wao wa nyumbani CKMC wana mamlaka kuomba mchezo mmoja kupigwa nje ya uwanja wao wa nyumbani. Maana si ndio Benjamin Mkapa? Walipoona Benjamin Mkapa kuna shida. Sawa, tarehe 1 haijapangwa jana, imepangwa muda kwamba mechi ni tarehe 1 mwezi wa 3. Sawa, na mashindano ya Qur'ani yapo muda mrefu yamepangwa kwamba atafanyika pale tarehe hiyo. Ina maana bodi ya ligi hawakutambua kwamba kutakuwa na changamoto kwenye hiyo tarehe.
Kwa hiyo sasa wewe kwa kauli yako unamlaumu nani hapo?
Kwenye mambo hayo mawili. Naomba unisikilize. Naomba unisikilize kabla sijamaliza, naomba unisikilize ili watu watambue. So wanakaa tu kwamba Simba wanaogopa mechi, ili watu wajue kanuni na sheria lazima zifuatwe. Wenye mamlaka ni bodi ya ligi. Yanga washachagua uwanja Benjamin Mkapa ndo watapiga pale mchezo wao dhidi ya Simba. Walipoona kwamba kuna mashindano ya Qur'ani yatafanyika pale kwenye tarehe hiyo, walitakiwa waombe mapema kwamba tuutoe mchezo wetu hapa, tupeleke sehemu nyingine. Kwa nini aje kuibuka juzi? Siku zote walikuwa wapi? Na kwa nini waanze kutoa wao taarifa? Na wenye mamlaka ni bodi ya ligi. Kama unautoa pale mchezo wako kwenda sehemu nyingine, unatakiwa utoe ombe bodi ya ligi. Waone hizo sababu unazozitoa zina mashiko, na kama hazina mashiko hawana mamlaka kukubalia kwenda huko.
Kwa hiyo Mnandi, taarifa nyinyi inawauma zaidi sio mchezo kupelekwa Zanzibar Guantanamo Bay, ni taarifa kutolewa na afisa habari wa Young Africans badala ya Karim Boimanda, afisa habari ya bodi ya ligi.
No doubt, huo ndo ukweli ambaye uko wazi. Yani unajua siku zote msema ukweli atakuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Lakini ukiwa kipenzi cha shetani utaendelea kupotea tu. Ndio maana nimeona kwenye comment kwamba nyewe waoga tu, nendeni mkacheze. Sisi sio kikundi cha wauni. Hii timu ya makuli sasa, sisi sio timu ya makuli. Hii si timu ya mpira. Na ndio maana sisi kuto kufanya vizuri kimataifa na wengine wote wamefeli. Sawa? Kwa hiyo lazima tupewe heshima yetu. Kwani sisi tunajiona sisi wakubwa, mbona tujae kuleta fujo? Lakini hiki kitimu ndo kinatuharibia ligi yetu. Tena hiki ingewezekana kifutwe.
Kitimu gani unazungumza?
Hiki kitimu cha nyuma mwiko kingefutwa tu.
Kaka, ni timu kubwa hiyo Tanzania.
Kitimu tu, timu kubwa wapi? Timu kubwa misimu mitano una robo moja kimataifa.
Nafasi ya 10, nafasi ya 10 barani Afrika.
Sasa nafasi ya 10 ulipataje?
Kwa ubora.
Nafasi ya 10 mitihani ya test hiyo.
Top 10. Top 10.
Ah, una misimu mingapi ndio uko saizi uko top 10?
Bado nafasi mbili anamkuta mnyama pale juu.
Nafasi mbili kirahisi rahisi. Yaani msimu ukiisha, kwa sababu mashindano hayajaisha. Baada ya hatua ya makundi ndio hizo nafasi zimetoka. Lakini mashindano yakiisha kuna watu watashuka zaidi. Mimi niko nafasi ya ngapi? Ya 8. Huyu yuko nafasi ya ngapi?
Ya 10.
Kwa hiyo ukijua anarudi kule kule alipokuwepo.
Kwa hiyo sasa nani?
Hata kuwepo top 10. Mimi nipo hapa.
Kwa hiyo hizi watu wanavyosema nyinyi mnaogopa mechi ni kweli? Maana naona kila ikitokea dabi kuna maneno yanaanza upya tena.
Kwani sisi tuliandamana msimu uliopita? Wakati tulivyoenda tulivyozuiliwa pale kuto kufanya mazoezi, tuliandamana.
Ndio mlianzaga kutoa taarifa ya mchezo nyinyi.
Tuliandamana. Sisi tumetoa taarifa kwa sababu za msingi, lakini hii timu ya makuli na shida. Kuli hata saa 8 usiku ukimwamsha nenda kacheze mpira, nenda kabebe mizigo, anaenda kubeba. Sababu kuli si kazi yake kubeba mzigo. Kuli hana sheria. Kuli muda wote anakurupuka, anaachia kitanda, anaenda kubeba mizigo.
Lakini kusema ukweli
Sasa huu mpira lazima uheshimu. Wakati wanawabeba wazee wetu kupata uhuru, kwa hiyo wasijue kwamba na huu ni mzigo.
watawaburuza buruza.
Sio kumbeba beba mtu. Huu ni mpira, atakuwa afuate kanuni na sheria.
Itoshe kusema nyinyi muandafi chochote Young Africa.
Yaani hatuhofii chochote. Yaani hata wakisema twende tukacheze Rwanda kule kwa Paul Kagame, sisi tuko tayari. Hata kule Malawi walikomwacha kocha wao Foili, tuko tayari kwenda kucheza nao. Kikubwa sio kubadilisha uwanja, hata pale kwenye yadi yao ya magari sio tunaenda kucheza.
Sasa kinawauma nini?
Kinachotuuma sisi kuwa juu ya sheria.
Ipige tena hiyo kinachowauma.
Kuwa juu ya sheria. Umeona bwana? Hicho ndo kinachotuuma sisi. Msimu uliopita walienda kasi kwenda kudai stahiki zao kule, pewa alama 3 na magoli 3. Kisa wao wameenda uwanjani, Simba haikutokea.
Sasa mnani?
Mwisho wa siku kule kimetokea nini? Na ile ndo mahakama mpira duniani.
Wakarudi kitu asili.
Hawajarudi nyumbani hapa.
Wamerudi.
Na yule wakili wao anajifanya wakili msomi, sasa alijiuzuru. Kasema watu wa mpira wauni. Sasa watu wa mpira wauni wao walipata haki wapi mpaka dabi imeenda kuchezwa?
Mnandi, turudi hapa. Sasa kama ni hivyo, kama Young Africans wangekuwa na makosa, kwa nini bodi ya ligi na TFF wasitolee hukumu yoyote? Kwa sababu naona msimu uliopita walisema safari hii yeyote ambaye atajaa kwenye mfumo ata misbehave, kwa maana ya kwamba akienda tofauti na kanuni za bodi ya ligi hawatocheka naye. Wewe unadhani kwa nini bodi ya ligi wamekaa kimya? Si kwamba itakuwa wapo sahihi kwa hiki ambacho wanakifanya?
Wewe hujajua kinachoendelea. Yaani hapa kama umenielewa vizuri ninachokizungumza, utakuwa unajua nimemaanisha nini. Sawa? Huo msimu uliopita walivyotikisa mibuyu, mikorosho, miembe mpaka kapata ubingwa. Sawa? Walisemaje? Kuna watu watakuwa wajiuzuru, wamejiuzuru hawajajiuzuru?
Walijiuzuru.
Wapo mpaka sasa hivi watu.
Hapo.
Yupo Kasongo?
Si ndio upo uongozi mwingine?
Subiri, Mguto yupo?
Hayupo.
Si wamesema watu watoke. Lakini pia walikuwa wanamng'ang'ania Karia naye ikiwezekana asifanyeje? Asipate nafasi ya uongozi ili waweke watu wao ambao wanajua wao wataenda wanavyotaka wao. Yaani lengo lao waweke watu wanaofanana na wao, wao si makuli. Kwa hiyo waweke watu makuli wenzao pale ili waende vizuri.
Lakini Mnandi, CEO aliyopo sasa hivi wa bodi ya ligi ni rais wa I mean mwenyekiti wa Azam ambaye ni Nasoro Idrisa. Anahusika vipi na Yanga sasa? Si wanaweza wakawaadhibu kama wakikosea?
Sio kweli. Wale ambao wamewaandafia wasema watu watake hawa. Wapo, si hawapo.
Kwa hiyo huyu aliyokuwepo pia mna wasiwasi naye?
Naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Hao walioambiwa wajiuzuru wapo, si hawapo?
Ndio.
Maana wasu ndio wana nguvu kubwa kwenye taifa hili. Maana wamewekwa watu ambao wanaona hao wao wanawaweza. Wewe umesikia wamewalalamikia waliowekwa sasa hivi?
Hawajalala.
Ushasikia wanalalamika? Hawalalamiki, maana watu wanaona wanawaweza na ndio maana hawalalamiki. Na maana wangewekwa watu tofauti tayari ungewasikia maandamano yameanza. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba wametaka bodi ya ligi wawekwe watu ambao wanaweza kuwamiliki, wanaweza kuamudu, watachokiamua wao ndio hicho hicho. Huwezi kuniambia wewe msemaji tu unakurupuka kwamba mechi itapigwa hapa na muda fulani, alafu bodi ya ligi wanapita humo humo. Wewe unapaonaje hapo? Hiyo sawa hiyo?
Mimi nikuulize wewe Mnandi.
Alafu tukizungumza watu wanasema kwamba sisi tunaogopa.
Usinichonganishe na
Sio kukuchonganisha. Wewe unaiona iko sawa? Wewe mbona uliniambia hapa kwamba mimi katika watu ambao namkubali Mangungu mimi namba moja kwa sasa? Si ulisema hapa?
Si ni kweli? Si ni kweli?
Wewe ulisikia kinywa changu kinatamka hivyo? Si ulisema wewe? Sasa mbona wewe unaogopa kusema hapa? Jibu, sababu huu mpira sio wa mtu mmoja, huu mpira wa kwetu wote. Kwa hiyo una haki na wewe kutoa maoni yako kama ni sawa ama sio sawa. Kwenye hili aliko sawa, lazima tuseme ukweli. So mnaishwa pale kwenye futari, mnaenda kuleta mambo yenu mkiitwa kwenye futari pale.
Nani kaitwa?
Mnatakiwa mseme ukweli. So waandishi wa habari nyinyi mnaitwaga kwenye futari pale, mkienda kufuturu tu pale, mnabadilishwa upepo. Na sasa hivi mtaalikwa, hamna muda mrefu.
Wewe ulimuona nani?
Nimeona nani?
Kuna mtu akawaga wa Galaxy ulimuona?
Sasa hivi mpaka nikuone wewe, mnaalikwa pale, kwani futari mnaenda kula kimya kimya pale, kwani lazima muonekane? Kwa hiyo mimi naamini binafsi, mkienda kupewa futari pale, Mtaendelea kubeba beba watu. Hapo mtakuwa mseme ukweli, msio mnawabeba beba watu.
Mnandi.
Mpira unatakiwa uchezeshwe kwa haki na kanuni ambayo tumejiwekea msimu huu. Hii ligi ya vilabu 16, sio ya klabu kimoja. Kwa hiyo kama mmewaambia kina Kasongo kina Mguto waondoke ili wakae watu wengine ambao mnajua mnawaendesha, sisi hatuwezi kukubaliana na hilo. Naamini barua imeandikwa na viongozi wa Simba kwenda kujaji kitu gani kimetumika na kanuni gani imetumika hao jamaa kupeleka mechi kule na kati ishapangwa Benjamin Mkapa na muda mrefu tu.
Mnandi
Kinachofanya ihamishwe ni nini? Bodi ya ligi ndio itakuwa watoke watujibu.
wamejibu, lakini
Umeona bwana? Watujibu sababu ni 1 2 3. Umeona bwana? Kwa hiyo tunataka tujue kabisa kama ligi sasa hivi haiendeshwi na bodi ya ligi. Mimi nataka niwe najua kwamba nyuma mwiko ndo si nyuma mwiko.
Sasa inaendeshwa na nani? Hapana.
Sasa hapana, mbona wamepanga wao mechi kule na muda wamepanga?
Bodi ya ligi bwana.
Hivi bodi ya ligi ndio wamewapangia ule muda?
Mnandi, kanuni unazijua lakini au nikupitishe kwenye kanuni?
Naomba unisikilize basi. Naomba unisikilize. Kanuni mimi nazijua. Hata ukiniletea sasa hivi haziti kupingana na maneno yangu.
Ngoja nikukuelezee.
Mwenye mamlaka ya kupanga muda wa mchezo ni nani? Ni Young African.
Nisikilize basi.
Ah, subiri basi niambie ndio wenye mamlaka ya kupanga muda wa mchezo.
Ngoja nikuelezee.
Tumetoka kwenye mashindano ya klabu bingwa na shirikisho.
Ngoja nikuelezee sasa.
Subiri basi. Tumetoka kwenye mashindano ya klabu bingwa na shirikisho. Wenye mamlaka kupanga ni kwa vilabu muda wa mchezo.
Ndio.
Wao ndio wenye mamlaka. Wao wanachagua muda aina tatu. Kama ni saa 9, saa 10, saa 1. Chagua hapo. Wao wanakuambia uchague, sio wewe unapanga, uchague. Ambaye wao wanaidhinisha huo ni sawa. Ukiwa sio sawa wanakuambia huo hapana.
Mara nyingi mechi timu mwenyeji anachagua, lakini inapotokea mechi za mwisho kwenye ukafu zile mechi za mwisho zile za kuamua kwamba watu kuepusha match fixing, kwa maana ya upangaji wa matokeo, zinapigwa kwa muda mmoja, kama ni saa 4 usiku ni saa 10 zote, lakini timu mwenyeji ana hiyo mandate, anapewa uhuru, chagua wataka timu ucheze muda gani. Ndio maana mara nyingi Simba anacheza saa 10 pia tunaonaga Benjamin Mkapa, Yanga anacheza saa 10, Waarabu wanacheza saa 1, saa 4 usiku. Lakini hata katika hili kanuni inampa uhuru wa timu mwenyeji kupanga mechi yake anaichezea wapi. Kanuni inaruhusu hivyo. Hata Karim Boimanda alitoka hadharani na kuzungumza.
Naomba unisikilize kwa makini. Kinachoendelea sasa hivi, washatafuta watu ambao wapo pale kwenye bodi ya ligi, wanajua hawa sisi tunawaweza. Na mimi ndio maana nawaambia viongozi wa klabu ya Simba waache unyonge.
Kwa nini kila siku mnalialia?
Naomba unisikilize. Sisi hatulii, sisi tunaongea ukweli. Tunamuogopa nani?
Mnalia Mnandi, kelele ni nyingi.
Klabu kubwa inamuogopa nani? Sisi tunasema ukweli ili kanuni na sheria zifuatwe. Hivi vilabu vidogo vidogo vinafanya hivi. Vinaweza kufanya hivi vikakubaliwa. Ila kwa sababu huyu nyuma mwiko anakaa kwenye mwiko wake, anataka kuwasumbua watu wote wakae kwenye mwiko. Hatuwezi kukubali kukaa kwenye mwiko sisi. Lazima tuzungumze ukweli.